Alikuwa akizidisha saumu sana, saumu ndani yake, na ndio mwezi ambaye matendo ya waja mazuri na mabaya ya mwaka nzima inawasilishwa mbele ya Mungu. Ndio Mtume akasema, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, mimi napenda matendo yangu yawasilishwe mbele ya Mungu ilhali ya kuwa niko ndani ya saumu. Labda nikiwa ndani ya saumu Mwenyezi Mungu atanisamehe, labda nikiwa ndani ya saumu Mwenyezi Mungu atanihurumia, labda nikiwa ndani ya saumu Mwenyezi Mungu atanikubalia, wenda nikiwa ndani ya saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniridhia. Ilipomalizika mwezi wa Shaaban, ikaja mwezi wa Ramadhan. Wama adraka ma shahru Ramadhan ya ikhwata al-iman. Ramadhani na khairi zake na swala yake na saumu yake, Ramadhani na iftari yake na daku yake, Ramadhani na kumi ya mwisho yake na itikafu yake na Lailatul Qadri yake. Ikamalizika Ramadhani, ndugu zangu, imekuja saumu ya Shawwal, sita min Shawwal. Unafunga Ramadhani, unaongeza siku 6, unaandikiwa kwamba umefunga mwaka nzima. Ilipomalizika hiyo, saumu zinaendelea Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid. Sasa ikaja masiku 10 haya ya Dhulhijja. Haya ndo masiku bora duniani mbele ya Mungu. Afdalu ayami dunya ayami al-ashr, wa fi riwaya a'zamu ayami dunya ayami al-ashr, wa fi riwaya khairu ayami dunya ayami al-ashr. Masiku bora mbele ya Mungu ni masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Haya ndo masiku ambayo Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake akifanya matendo mema ndani yake, na tukazidisha ibada ndani yake kwa mashallah, watu kuswali kwa wakati, kusoma sana Qur'ani, kutoa sadaka, wale ambao wamejaliwa kwenda kufanya ibada ya haji, na wengine wakafunga siku 9 mfululizo, na mpaka Mwenyezi Mungu akatuwafikisha tukaweza kuimaliza jana. Na jana ikawa ni siku ya Arafa duniani. Arafa, ndugu zangu Waislamu, siku ambayo Mwenyezi Mungu anateremka wakati wa mchana na anawauliza malaika, hao waja wangu wanataka nini hawa? Mtume wa sallam anasema, ma min yawmin aktharu min an yatika Allahu fihi abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hii ni siku moja tu duniani ndugu zangu. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha watu kutokana na moto wa Jahannam kuliko siku ya Arafa, na Mwenyezi Mungu anashuka wakati wa mchana. Siku zote mwaka nzima anashuka wakati wa usiku, lakini jana alishuka wakati wa mchana. Anashuka vipi? Kaifia yake yaliqu bijalalihi wa adhimi sultanihi, yeye mwenyewe ndo ambaye anayejua utukufu wake na cheo chake. Vipi anashuka hakuna anayejua isipokuwa yeye. Kisha anawauliza malaika baada ya kujifakhiri mbele yao, hawa watu wanataka nini hawa? Si kwamba hajui tunataka nini jamani, anajua kila kitu, anajua yaliyomo ndani ya nyoyo zetu, lakini anawaonesha malaika kwamba yeye anataka kuyakubali dua yetu. Maana yake dua ambayo watakayoomba wao mimi nitaikubali. Kisha anawaambia malaika, ushhidukum anni qad ghafartu lahum, nataka muwe mashahidi wangu, mimi nimewasamehe wote hawa. Hii ni siku ya Arafa ndugu zangu Waislamu, siku tukufu, siku kubwa. Na leo tumeingia siku ya Alhajjul Akbar, siku ya Yaumul Udhiya, Yaumun Nahr. Hakuna siku ambayo mahujaji wanakuwa na kazi ngumu kama siku ya leo. Hija yote inaanza leo ndugu zangu, imeanza jana na leo ndo siku yenyewe. Sasa mahujaji baada ya kutoka Arafa jana wamekwenda kulala katika sehemu inaitwa Muzdalifa. Hiyo ni sehemu ambayo hakuna majenzi, hakuna mikeka, watu wanalala chini kwenye ardhi. Matajiri, masakini, viongozi, wafalme, watu wote wanalala kwenye ardhi. Anakumbusha binadamu asili yake umetoka wapi na utarudi wapi. Hapo ndo mahali ambapo mahujaji wanaokota zile jiwe ndogo ndogo. Kisha kesho yake leo, maana yake leo wameamka wamekwenda Mina, kisha wakatoka wanaelekea kupiga Jamarat. Jamarat ni sehemu ambayo Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mtoto wake, sheitani alikuja kumshawishi kwamba asitekeleze amri ya Mungu ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha. Ndio Ibrahim akawa anamfukuza kwa mawe. Sasa hapo ndo mahali ambapo mahujaji wanaenda.
Sisi tunaswali salati ya Eid na mahujaji hawana swala ya Eid kwao. Salati ya Eid yao wanazuoni wanakubaliana ni jamarat, wanakwenda kupiga mawe, wakitoka kule wanarudi Mina, wanakuja wanachinja. Na sisi naye tukitoka kuswali Eid tunakwenda tunachinja. Baada ya kuchinja, wale ambao walikuwa katika ihram zao sasa wanaruhusiwa kunyoa nywele, wanaruhusiwa kukata makucha. Na mimi na wewe ambaye tulitia azma ya kuchinja, ambaye hatukuenda kufanya ibada ya haji, baada ya kuchinja sasa ndo tunakata makucha, tunanyoa nywele. Kisha baada ya hapo mahujaji wanatoka wanakwenda tawafu ifadha, wakimaliza wanakwenda sa'i Safa wal Marwa. Subhanallah, milioni ya watu katika sehemu moja, hakuna gari ambayo inaisogea. Wamo katika siku ya leo, na hii ni siku kubwa sana mbele ya Mungu ambayo Mwenyezi Mungu ameiapia ndani ya Qur'an, akasema washafi'i walwatri. Washafi'i, Mwenyezi Mungu anaapa na siku ya kuchinja. Hakuna ibada iliyokuwa kubwa leo katika maisha ya Muislamu mbele ya Mungu kama Muislamu kumwaga damu ya mnyama kwa ajili ya kujikaribisha kwa Mola wake. Wewe ambaye Mungu amekupa uwezo, hakikisha kwamba unaitumia imani ambayo Mungu amekupa wewe. Haukuipata kwa sababu ya ujanja wako wala elimu yako wala nguvu yako, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu tu ndio ambaye amekupa wewe na mimi. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu anampatia mtakaye, kisha anakuamrisha kwamba uchinje katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu hana haja na nyama mnazokula nyinyi. Hebu fikiri ndugu zangu Waislamu, leo duniani ni nyama tani ngapi zitaliwa leo? Mungu anasema hana haja na hizo nyama mnazokula nyinyi, wala dimauha. Hebu fikiri ndugu yangu, ni damu kiasi gani ambayo itamwagwa leo duniani za wanyama? Mbuzi milioni ngapi? Kondoo milioni ngapi? Ng'ombe milioni ngapi? Ngamia milioni ngapi? Mungu anasema hana haja na hizo damu, lakini anataka uchaji Mungu kutoka kwako, anataka utiifu. Amekuambia chinja, wewe chinja kwa ajili ya Mungu. Umefahamu? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Ndugu zangu, ikimalizika masiku haya inakuja masiku ya mwezi wa Muharram, na mwezi wa Muharram ndio mwezi ambaye Muislamu anapofunga saumu ndani yake ndio saumu iliyokuwa bora baada ya Ramadhan. Namalizia khutba yangu ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu siyam baada Ramadhan shahrullahi almuharram, saumu iliyokuwa bora baada ya Ramadhan ni saumu ambayo Muislamu anaifunga katika mwezi wa Mungu ambaye ni Muharram. Mtume hajawahi kutaja miezi mingine kwamba ni miezi ya Mungu isipokuwa mwezi wa Muharram, kuonesha uzito wake. Na ndani ya Muharram intakana tuzidishe sana kufunga, na ndani yake kuna saumu ya Ashura na Tasua. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametupitisha katika kheri na maana yake imetoka Shaaban imeingia Ramadhani, imemalizika Ramadhani imeingia Shawwal, imemalizika Shawwal imekuja masiku 10 haya. Baada ya masiku 10 haya inakuja mwezi wa Muharram. Ibada baada ya ibada, taa baada ya taa, thawabu baada ya thawabu, kheri baada ya kheri. Maana yake Mwenyezi Mungu anataka mimi na wewe tubaki katika hali nzuri ambaye mwenyewe anairidhia. Mwenyezi Mungu hataki mimi na wewe tufanye maasi, ndugu zangu. Hataki kila mara tumuudhi, tunamkasirisha kila wakati. Ndio maana analeta kheri baada ya kheri, ili mimi na wewe tudumu katika hali kama hiyo. Na tena yale malipo ambayo tunalipwa, ndugu zangu, malipo yenyewe haisemeki wala hailingani na matendo yetu. Wewe unafanya matendo madogo, malipo yake ni makubwa ya ajabu. Unafunga Ramadhani mwezi mzima, unaongeza siku 6 katika mwezi wa Shawwal, unaandikiwa kwamba umefunga mwaka nzima. Unaandikiwa kwamba umefunga mwaka nzima. Leo umefunga Arafa siku moja, unaandikiwa kwamba umefutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Ukitoa sadaka shilingi 10 zako, unaandikiwa mbele ya Mungu kwamba umetoa shilingi 100. Alhasanatu bi'ashri amthaliha. Na ukitoa shilingi 100 unaandikiwa mbele ya Mungu umetoa shilingi 1000. Na ukitoa 1000 unaandikiwa umetoa 10,000. Na ukitoa 10,000 unaandikiwa umetoa 100,000. Na ukitoa 100,000 mbele ya Mungu unaandikiwa umetoa milioni.
Malipo haisemeki. Maana yake ni kitu gani, ndugu zangu? Maana yake wanasema wanazuoni ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi Waislamu tuingie peponi kwa lazima. Mtaingia peponi nyinyi, lakini nyinyi ndio ambao mnajivutavuta Waislamu. Mambo ya kheri yako mbele yetu, tunajivuta kila wakati, tunajifanya hatujui wala hatuna habari. Wewe utaendelea kujivuta mpaka lini? Utaendelea kudumu katika hali mbaya mpaka lini? Na wakati haimo upande wetu, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu ajirekebishe na arudi mbele ya Mola wake sasa hivi, atubie madhambi yake, adumu katika ile toa ambayo alikuwa ndani yake toka mwezi wa Shaaban mpaka leo, asiweze kuyaharibu haya tena. Imefika wakati wa kila mmoja wetu kujenga uhusiano wake na Mola wake, na akiondoka duniani aende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa salama salmini. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha fa ni'mal maula wa ya ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir wa la hawla wa la quwwata illa billah al-ali al-azim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu ba'da ar-ridha wa lakal hamdu idha radita.